Lakini wewe ukuje kwa hiyo boma ngo. Ng'ombe ndio ziko kwa hiyo boma. Hakuna wanaume, ng'ombe. Unaishi namna gani wewe mama?
Wewe unadharau mama yangu,
Shem.
Si ni basi namwambia ukweli.
unadharau mke wangu.
Shem. Wewe ulilelewa?
Huyu ni madamu yangu, please tafadhali. Huyu mama ndiye alikulea, tafadhali unisikize.
Ah, shemeji, sikia.
Unamdharau
Mama wewe kwani unaimba kwa unaimba huyo
Hata
wewe, nipe heshima mtoto wangu wewe.
huyo huyu nani hamtaki? Si uambie ukweli, unamficha ya nini?
Nini
mimi nimekubali Boni anitaki. Na tena mtoto wangu hajanikataa, haezi nikataa. Na
Sasa hivi unaambia yeye ama bila baba anamwambia haya kuja enda ishi kwa boma.
si ati juu Boni,
Boni akamwambia oa yeye ataoa.
si juu mmekataa, si kama mmekataa Boni itafika mahali mtakataa mtoto wangu.
nini nini?
Mimi mnipe tu pia mimi mtoto wangu. Juu hapa kama Boni amekataliwa na mimi mtoto wangu.
Saa hii mama nakuuliza.
Mtoto ndio sitakupa.
Wakati wewe unaongeanga ni kama mikono iliumwa na sijui nani.
Mama, unakubali kupeana mchukuu?
Saa hii
Ah, mjukuu sipeani.
We shemeji, sasa tuko upande mmoja.
Mjukuu sipeani.
siku hizi mimi siku hizi si semeji naitwa ng'ombe.
Waambie
Sipeani mjukuu.
Naitwa ng'ombe si semeji. Mimi semeji yako kuanzia lini?
Kuja tu ulee mtoto nyumbani.
Niambie ng'ombe mwenzako anasikia.
Utalelea mtoto nyumbani tafadhali.
Wewe wacha nikuambie na sikufichi.
Nikuulize kulingana na desturi ya Waluhya. Sinasikianga si vizuri mtu kuchukua mtoto ama ni mambo za eh.
ni wangu. Si mtu unaenda leba peke yako, kwani unaendanga leba na mama mkwe na baba mkwe?
Inategemea na katiba. Wacha nikuambie katiba yenye iko ya Kenya.
Mtoto ni wa mama.
Mtoto ni wa mama mpaka miaka 18.
Amen.
Inategemea mama naye ako kwa shughuli gani. Wewe shughuli yako ya kutangatanga, hautatembeza mtoto wetu ukitangatanga tangatisha ha. Huko penye unaendanga huko sijui ni wapi.
Wewe si umesema unitaki tena.
Na wazazi kama usu yao umekwamia, hana shida. Sio ndio umekwamia huyu hatutaki yeye. Lakini mtoto abaki kwa nani? Kwa ndugu yetu.
Wewe si
Kwa hivyo hamtaki mwanamke.
Sisi mimi nataka huyu,
Ah, huyo ako na bibi, ndugu yangu ako na bibi mwingine. Atalea mtoto. Sisi tuko.
sisi tuchakataa huyu msichana wetu, huyu ni msichana wetu.
Wewe ndio hujakataa. Mwenye alikuwa amemwoa alimkataa.
Huyu we mama, umekataa msichana wetu, msichana wako huyu,
Sijamkataa. Namkaribisha.
Haya wewe.
basi mimi chenye nataka ni mtoto.
mchukuu ndio sikupei.
Mimi nataka mtoto. Sasa mimi nitakaa, mimi ni binadamu, mi si mjane.
Kwani mtoto unataka umkule?
Mi si mjane.
Unataka mtoto umkule?
Mnaniingiza kwa kitabu ya wajane na mi si mjane. Mimi
Wewe baba nikuulize. Nikuulize swali baba.
si mjane.
Nakuuliza swali baba na unijibu kama mzazi. Nikuulize, wakati mama yangu alinisaa first born huyu mama yangu. Angewachana na mimi na wewe na anichukue mimi anipeleke kwa mzee mwingine, aanze kunichuna chunanga saa ile ugali iko. Ukipata hiyo ripoti usikiaje?
Siwezi kubali mchukuu wangu aende,
Sasa unataka mtoto ya ndugu yangu achukuliwe na huyu apelekwe kwa mtu mwingine aende kuchuna kwa sababu ya ugali.
siwezi kubali mchukuu wangu aende.
Wewe changanya bwana. Mtoto atoki. Lakini wewe ukuje kwa hiyo boma ngo. Ng'ombe ndio ziko kwa hiyo boma. Hakuna wanaume, ng'ombe. Hizo ng'ombe ndio unakuja kukuta. Wenye ni binadamu ni hao. Utakutana na hao. Lakini ng'ombe ndio ziko huko mbili. Mimi na ndugu yako. Tena hata ameongeza hii ng'ombe nyingine.
Na nafikiri wewe, nafikiri utaniibia huyo mchukuu wewe.
Sasa hata unakuja utakutania huko. Si ni hiyo ni baba yangu, tuliweka jina baba yangu.
Ni baba ya nani? We
Tuliweka jina baba yangu.
huyo.
Mimi mwenyewe sina lakini wewe ni baba yangu.
Wewe. Oa. Oa bi wako zaa. Ukishazaa kijua uchungu pia wewe ukue kwa.
Please, toka ongea na shemeji yako.
Ndio maana sioi sitaki kutesa. Ndio maana sioi sitaki kutesa.
Eh, ongea na huyu.
Bila nyinyi mnatesa hiyo. Kila kitu na wakati yake.
Huyu mtoto ana mbona anakudharau hivi?
Nyinyi mnakimbia buru buru buru.
Ai, madharau yake naona iko juu mpaka hata nashindwa niongee nini.
Mkishapata mnatupa pip.
Silas, tutakosana na wewe kijana yangu.
Mpaka pressure inanipanda, hata nimechoka niongee nini mbele ya watu.
Baba, hebu nisikize. Nakusikia. Mbona unanidharau?
Heshima idumu bwana.
Sijakudharau.
Mbona unadharau shemeji yako?
Useme yangu gani?
Huyu.
Uliwacha wapi kofia baba?
Kofia iko nyumbani.
Si ndio maana unaongea vitu upumbavu.
Ndio nakuuliza, mbona unanipoint vidole kwa mke wangu?
Kama ungekuwa na kofia ungekuwa unajua unaongea. Ah, nakwambia ukweli, jua inakuchoma.
Nini?
Tafuta kofia.
Songa mbali na mimi.
Nimesonga.
Sawa? Eh?
Nimesonga basi.
Kwanza wacha niongee kama umekaa chini hapa. Kama unaniheshimu.
Hata kama hiyo ni kujifanya, huyo hata hana heshima. Hana heshima.
Si unasikia?
Timu tangatanga umeanza kutangatanga nayo usiku imefanya hata hujaoa mwanamke wewe. Ha? Tafadhali nipe heshima na upewe shemeji yako heshima.
Nani?
Na uende uoe.
Na uheshimu mama yako huyo. Sawa?
Usipooa huu mwaka hutaioa tena.
Nani?
Umenisikiza?
We.
Timu unatembea nayo umeanza kufuta
Nani?
Wanaume wanakununia
bangi.
Yaani baba nikuulize. Hiyo heshima nimefanya kukaa chini. Hiyo heshima nimefanya kukaa chini. Hiyo heshima nimefanya kukaa chini.
ni ya kutafuta kupewa shamba. Unatafuta kupewa shamba yenye haupewi ng'o.
Fanya hivi. Hata saa hizi siwezi kupea shamba, una mtoto, una bibi. Nikikupa saa hii shamba utauza.
Uende ukunywe.
Na sasa upende ndugu yangu mwenye ako na mtoto.
Ako na mtoto gani?
Nampa shamba ya kufanya nini? Ikiwa nyumba ameshindwa kutengeneza nyumba, amepewa pesa ya shamba ya nyumba amekataa kujenga.
Huyu ni kama
Nani
Hataka kujenga kwao.
alikuwa huyu ni kama alikuwa anakula na Boni
alikuwa anampatia pesa?
Na shemeji yako?
hiyo pesa.
Uliona akimpea?
Na kaa ulikuwa unakula na Bonisi pesa.
Uliona akimpea? Uliona?
Sijui, si mwenyewe ndio huyu.
Mwenyewe ndio huyu anasema.
Mwenyewe si amekubali alikuwa anatumia pesa na mke wako.
Soma makaratasi ya kuandikiwa.
Madhe, unasemako nini kuhusu huyu kijana yako?
Ah, huyu unaona ni kama kichwa yake imeruka. Hata hakuna chenye mnaongea hapo.
Sivyo mama, ni hasira.
Unajua mtu mwenye ametengenezwa na amekorokewa, inabidi tumwachie nafasi yake.
Sasa nani mimi nimekorogea?
Dunia imtembeshe, ajione.
Bibi ya Boni amekukorogea.
Aje sasa.
Wanasema ufanye nini?
Amize meji baadhi mimi sikupendi.
Tembea tembea ujionee mengi na mwenyewe
Kwani wewe
Aya,
utachapwa na haki yako.
utanipenda?
sasa mom na dad, mimi kitu naonelea ni hivi. Wajua mnasema mnataka huyu msichana, si ndio? Wazazi wako wanajua kama wazazi wake wajui kama walikuja huku. Na kingine sijui kama uliambia wazazi wako umekuja Kenya. Uliwaambia?
Hapana.
Bado hajawaambia. So mimi naona kitu ambacho ni cha maana, kama wakati wa kwanza ulivyokuwa umesema kuwa yeye aende akuje na wazazi wake, si ndio?
Ndivyo.
Juu nyinyi naona mnapenda ule mjukuu, ule upendo wa dhati na hamtaki kuluzi mjukuu, na pia naona mnapenda huyu. Sasa hii kitu naona tungeenda mpaka kwenyu Lona, tuweze kujua na wazazi wako tuweze kuja na wao moja kwa moja hadi kwa wazazi. Unaona? Tufuatilie tujue vizuri, na pia Boni na mke wake bado pesa zako atakupa. Hiyo ndio nilichokuwa na waza. So sijui unaonaje?
Mi nataka kwanza pesa yangu kwanza. Tushughulikie pesa yangu kwanza.
Na ningependa msichana wangu.
Na mtoto.
Huyu kama hata na wazazi huyu.
Si ningekuja niletee wasanji wangu nikuje nikae nao.
Ina maana baba.
Hapana, sasa nawaletea Basanji na kijana yenyu ako na bibi, sio ni kuharibu.
Unaona?
Mi sitaki.
Kuja tuongee, nakuja naongea na wazazi wako mimi.
Sasa ni nyumba na boma ndo itanioa. Sasa mkiongea uvasanji, mimi naenda hapo kukaa kama mjane, sijafiliwa.
Nilikwambia baba angalia mbele. Nilikwambia angalia mbele. Kuleta wazazi yake. Ugumu ni nini? Kuleta wazazi ugumu ni nini?
Haya, kuleta wazazi wangu si shida,
Si awalete.
Si shida.
si shida.
Ama kuja na shemeji yako muongee na shemeji yako.
Shemeji yangu atanioa. Shemeji yangu ni bwana yangu. Ningekuwa hapo na bwana, nasema nimeleta
Wewe bado unapenda mtu.
we hata ingekuwa wewe ungempenda. Hata we ni ndugu yako angefanyia hivyo, angefanyia dada yako angefanyia hivyo na mwanaume, ungependa huyo mwanaume amefanyia hivyo dadako?
Baba huyu suluhisho angefanya hivi. Akuja na watu yake ya nyumbani wa kwao. Hata kama ni pesa yake, kama ule ako na pesa huyo ndugu yangu, tujue vile kama atapata pesa.
Na hizo pesa kama amekula atatoa wapi? Nani atagharamia hizo pesa?
Si mwenye alikula. Kama ulikula yako pia utagharamia.
Mimi nakula, nilikula nini?
Sijui. Mama ulikula.
Msichana ameshawahi kunipea hata 10 bob.
Kuonja.
Sasa anajua mwenye alikula.
Sijai peana hata ndururu.
Si unajua mwenye alikula?
Ah.
Eh. Sasa kama anajua mwenye alikula.
Alikuwa anatumia Boni.
Sasa kama mwenye anajua mwenye alikula. Si ni sasa
Na kama angekuwa ananitumia mimi si ningekuwa nimefanya chochote kwa boma.
bora mababa huko wa kwao wakuje wakae chini na nyinyi. Hiyo kesi ni rahisi.
Solution ndio hiyo tu. Ndio umekuja kwa point.
Hivi vitu vingine tunapiga kelele, haiwezi make sense.
Aya, mimi shida yangu ni mtoto.
Mtoto ndio siku.
Aya, na Boni atanipea pesa. Sasa Boni ndo alibeba mtoto akawapea, na yeye ndo atachukua, yeye ndo atachukua mtoto anipee, yeye ndo atachukua pesa anipee.
Yeye ndiye atachukua mtoto akupee. Akupee. Yeye ndiye atachukua pesa akupee.
Lakini mtoto si wenyu.
Baba si tumemaliza. Si bora amekuja na wazazi yake.
Boni si ndo alinichukua, nilimpea mtoto akachukua akawapea. Huyo Boni atachukua mtoto, sitaki kujua ataiba, atakufa ndo afufuke akuje na yeye kama malaika, sitaki kujua, lakini I make sure mtoto wangu amenipea. Mi sina ubaya na nyinyi madhe na fadhe. Shem, hata ukisema we ni ng'ombe ni sawa, sina shida na nyinyi.
Wewe ndio uliniita.
Shida niko nayo ni Boni. Pesa nilipea Boni, mtoto nilipea Boni.
Wewe ndio uliita mimi ng'ombe. Hiyo ng'ombe hiyo ndio nitarajia kusaidia. Hiyo ng'ombe moja hiyo.
Mimi msichana wangu ile kitu nimekwambia,
Mimi sijawaambia mnipee mtoto.
mtafute mtoto mwingine na Boni musae, lakini huyu mchukui mchukuu wangu.
Sasa mimi nimesema Boni ndo nilipea mtoto.
Ama asae na huyo mwanamke wake.
Sasa huyu mzazi yako atakuja lini?
Mwanzo kwa ufupi.
Hakuna wazazi wanakuja. Mimi nataka nitafute Boni. Boni anipee mtoto.
Sasa mimi baba kufikia hapo mimi sioni bado nitawasaidia. Mimi niko na shughuli ya kufanya.
Wasae mtoto mwingine.
Mkinihitaji mtanipata.
Wasae mtoto mwingine ama Boni asae mtoto na huyo apewe.
Mimi nakuacha na msichana wako, mimi kufikia hapo sijui nitawasaidia kwa sababu huyu kama wazazi yake hawezi kuja.
Lakini huyo
Mimi siwezi lazimisha Boni kitu yoyote.
mchukuu wangu sipeani.
Ninakwambia hiyo ingine mtanitafuta kama mtanihitaji.
Mimi mchukuu wangu sipeani.
Naenda shughuli yangu.
Umesikia msichana wangu? Mchukuu huyo simkupatii hata kidogo.
Mimi nataka mtoto wangu na pesa zangu na si kupea nyinyi. Nimesema nyinyi sina shida na nyinyi.
Sasa
Hata msifanye mambo ikue ngumu. Boni ndo niko na yeye na shida. Si ndo nilimwambia shika mtoto, nitakuwa nakutumia pesa ya kuchunga huyu mtoto. Sasa kama ni gharama za kuchunga mtoto mnataka, hata kama hamtaki, Boni ndo tu atachukua mtoto anirudishie hivyo.
lakini naona mimi naonelea hawa wazazi wako na upendo vile nimekuambia mwanzoni, na sioni makosa yao. Kwa hiyo mimi kitu ambacho ningekwambia, hata kama ukuji kukaa na Boni ama tena kama umtaki, ni vyema ufuatilie ile utaratibu mwema kuja kuchukua mtoto kutoka kwao. Kwa kuwa ukichukua cha lazima na ni watu ambao wamelea mtoto wako vizuri vile wamesema. Unaona hao ni wazazi hawajakukosea, na mimi naona wako na upendo dhidi yako. Sasa
Na mi nimesema sina shida nao. Madhe, niko na shida na wewe?
Hauna shida, lakini ni ile kukataa kuja kukaa na mtoto. Hiyo ndio inaniuma roho, hata unaona hata nimeshindwa la kusema, mpaka na nyamaza na nasema malaika sasa shuke tu aongee ndani ya roho yako.
Mimi Madhe, nani anakujanga kukaa kwa boma peke yake kama mjane?
Kuja kwa mtoto yako.
Mimi ni mjane kweli?
Wewe si mjane.
Mimi si mjane.
Tutakalisha chini Boni, tuongeleshe Boni, tujue vile atakuja.
Kama mtakubali pia mimi nikae, si Boni ako na bibi mwingine pia, kama mimi mtakubali nikuje nikae na bwana mwingine sawa.
Hilo linakubalika kweli?
Ai, msichana wangu. He? Ndiposa umesikia nimekuambia. Ha? Wacha nifikirie hiyo jambo kwanza kwa mawazo yangu. Mama, hiyo nakubalika?
Haikubaliki. Haikubaliki kabisa.
Boni ako na bibi mwingine. Boni anatumia damu ama maji?
Kufanya nini? Ana imesha maji na damu inasaidia nini?
He.
Unaweza niambia?
Ile kitu nimesema,
Na ile kitu mi nasema, mi ni mwanadamu na mtoto ana haki ya kukaa na mama yake.
nimekuelewa.
Hakuna mahali katiba imesema mtoto ana haki kukaa na nyanya yake na babu yake.
Sasa sikiza, unisikize msichana yangu. Wacha tutaita Boni, tukae na Boni, tuelewane na Boni,
Father, mi sina ubaya na wewe.
tumurekebishe.
Boni hawezi rekebishika.
Kwa nini?
Boni hawezi rekebishika. Hata mmeona daktari amejaribu kuongea na yeye. Boni alinifanyia madharau kubwa Nairobi, nyi hamkukua.
Na hujai kutueleza?
Nyinyi si mlikuwa mnapenda yule mwingine?
Gani?
Nyinyi si mlikuwa mnapenda bibi mwenye Boni ako naye?
Mimi huyo mwanamke mimi ndio nimemuona leo, nasikia wamekuja sijui wanafanyia biashara gani kwa pichi huku, ndio nakuja kuitwa. Wanaacha boma huko imechafuka, wanakuja kufanyia tabia mbaya kwa mtoni huku. Mama, umekubaliana na hiyo tabia ya Boni?
Sikubaliani na hiyo. Mwanamke kama huyo sasa utamfanyia nini? Si wa kuonyesha watoto tabia, hata hana mwelekeo kamili. Ai, nimechoka.
Ai, Boni amenishangaza.
Hata asikushangaze. Huyo ndo mtoto wako. Na hajaanza leo, miaka 8.
Mtoto wangu
Daktari, naomba ukuje hapa juu. Naona hawa wazee wamechoka kusimama sana. Uniambie maoni yako ni yapi juu Boni mwenyewe hayuko hapa, mtoto hayuko hapa, mwenye pesa hayuko. Nao ni wazee tu tunawasumbua bure.
Okay, mzee wangu, mzee mwenzangu, mimi nilikuwa nakuomba kitu moja.
nakusikiza
Boni ni mtoto wako,
mtoto wangu.
na sasa hivi I think ameenda kwako nyumbani. Na Boni huyu msichana kuna pesa ambazo alikuwa anamtumia kila mwezi, na wao wenyewe walikuwa wameelewana, nikikutumia pesa Weka saving, jenga kitu fulani, nunua kitu fulani, fanya hivi na hivi. Huyu msichana ametoka mahali alikuwa ameenda kufanya kazi, amefika hapa. Kijana wako Boni ameenda kumpokelea mali airport akiwa ameshuka kutoka ya kiwanja ya ndege. Wakati alienda kumpokelea, wakakiana mzuri hapo, wakapendana, wakafanya vitu zote. Sasa aje ifike aende kumuulizia mambo ya mtoto. Ndio hii mambo yote imeleta mpaka sisi tumekuja kuingilia ndani, imebidi tukuje mpaka hapa nyumbani. Kitu imefanya tukuja hapa nyumbani kwenu ni Boni kutorokea hapa nyumbani. Na wakati ametorokea hapa nyumbani, tukamwona akiwa na mwanamke mwingine.
Nakusikiza.
Na huyo mwanamke tulikuwa tunataka kujua ni nani kwake. Sasa hivi sasa sisi tumekuja kujua huyo mwanamke ni mpenzi kwake, na huyo mwanamke ndiye walikuwa nakula na yeye pesa.
Nafikiri
So hiyo kitu ambayo ichapendeza sisi ama hatujafurahiza nayo. So huyu msichana wangu hapa akiwa msichana wa kijana wako alikuwa anataka apate mtoto wake na apate mali yake. Kama kuna hizo project ambazo walikuwa wameanza na kijana wako, kijana wako anafaa kumpatia.
Ile kitu ndawaomba tu Boni, huyu msichana adai tu Boni pesa, lakini mambo ya mtoto mchukuu hiyo sipeani.
Ya, kitu moja ninafaa kujua, huyu msichana amenitafuta hapa, nimsaidie apate mtoto wake na apate pesa zake na zile mali ambazo walikuwa wameelewana na Boni amfanyie.
Pesa atafute tu kwa Boni, lakini mtoto
Na mimi nikiwa hapa nilimwahidi nitamsaidia apate pesa na apate mtoto. So hata huyo mjukuu mwenye unakatalia itakuwa ngumu sana wewe kumtoa kuajilia mjukuu mwenye umekuwa umelea, itakuwa ngumu,
itakuwa ni ngumu, hiyo ni ngumu sana.
lakini kwangu itakuwa virahisi kumchukua kutoka kwako.
Kiaje sasa?
Kivipi?
Na huyu mjukuu we mwenyewe, mi nikitaka, we mwenyewe ndio utakuja kumletea huyu nikabidhi kwa mikono hivi, mjukuu ndio huyu. So mimi kitu iko sitaki tukuja kupisana na nyinyi, tukuja kugombana nyinyi. Boni ni mtoto wenu, mnafaa kumuongeleza aende alete huyo mjukuu na alete pesa, mali ya huyu msichana.
Mjukuu nimelea yeye miaka yote, nipeane hivi?
Saa mtong mzee, nimesema nisikuja kutumia nguvu zangu, we mwenyewe umeelewa ni nini. Kama mimi nimetumia nguvu, hii kitu nimtoa kwa yule msichana ambaye ni mchawi na alikuwa ameficha Boni. Boni hakuwa anajua. Ah, sawa, sika ndio hii.
Nilikukataza
Kama mimi nimetumia nguvu zangu kutoa hii kitu huko, kwani huyu mtoto ndiye anaweza nisinda?
mtoto itakuwa ni ngumu
Sawa, itakuwa ni ngumu, Itakuwa ni ngumu.
mpaka niwe nimekufa. Pengine
Wacha tuone kama hiyo ngumu itakuwa aje. Mimi nimekupatia muda uende ufikirie, muone, muongee na kijana wako, zungumza na yeye mzuri sana,
apeane pesa.
Apeane mtoto.
Apatiane pesa pamoja na mtoto.
Juu mtoto.
Juu kama nimekuja hapa kutafuta huyo mtoto na pesa, siwezi mwachilia. Wewe cheka tu,
Najua mzee anadhani unamtania.
Ya, mtoto
acha tu. So mi nimempatia mzee muda, Boni mwenyewe ametoroka.
Mhm. Mm.
Mi nataka kumtafuta mahali ametorokea, na huyo pipi wenye umetoroka na yeye.
Mhm. Mm.
Na jambo lingine, Lona hapa tuko na yeye, tunataka tupeleke kwa wazazi wake kwanza, tujuane, wazazi wajue kama mtoto wao amerudi, kama hizi vitu zote zenye anafanyiwa wanajua, hizi vitu zenye msichana wake anafanya kama wanajua, waungane tupate mtoto na tupate mali yake. Wakishapata hizo, kama huyu msichana atakuwa na ujukumu ya kurudi kwa wao wazazi wao wenyewe ndio wataongea, mi hapo sitakuwa. Wao wenyewe wakiongea, wakielewana, hii ni yao, lakini mi nitamsaidia apate mtoto wake, apate pesa yake na mambo ikuwa sawa. Hawa Boni na bibi yake kutoroka, Msiwe na saka na hilo.
Tafadhali upande ya mtoto, msiongelee upande ya mtoto.
Mzee,
Upande ya mtoto tutakosana.
mimi nimekupatia mtu ufikirie. Kama ukitaka niende kuchukua mtoto na nguvu zangu, mimi nitamchukua.
Nitamsafirisha.
Atampata wapi?
Utampata wapi?
Boni tumempata wapi?
Kumpata ni shida,
Sasa mkipata Boni, mtafute Boni awapee pesa, lakini sasa mtoto
Hatutampata.
Mzee, ulikuwa unajua vile tumetafuta Boni mpaka tukajua Boni mwenyewe akapa.
Tukajua Boni ako hapo kando ya mto.
sijajua.
So we kuwa mpole, ende ufikirie.
Enda ukimbishe mtoto.
Ende ufikirie. Kitu mimi naweza ujumbe naweza kuachia, ende ufikirie. Mnataka kurudisha huyo mtoto ama mnataka sisi tumchukue na nguvu? Hiyo tu.
Nitajaribu tu.
Haya. So nyinyi sina muda na nyinyi hapa. Anji, ama kuna kitu kingine ulikuwa unataka kuambia? Kama kuna kitu kingine unataka kuambia, ongea na wao. Wakiwa kienda kufikiria jinsi ya kurudisha mtoto na Boni kama ametoroka, niko na dawa yake.
So vile mmesikia kutoka kwa daktari, mimi ningependa kuambia kama nyinyi ni kama tu wazazi wangu na umri wenyu ni wa kuheshimika na mtu hafai kuwadharau ama kuongelesha vibaya. So kitu ambacho ningependa kuambia, vile tu nilikuwa nimesema mwanzoni, mtoto ni wa mama hadi afikishe miaka 18, akiamua atarudi kwao. Na pia ni vizuri vile uliweza kulea mtoto akafikia umri ambao amefikia. Naona kama mwanaume hamtaki hawezi rudi kukaa kwa boma. So mom na dad, hatutaki kuwachokesha sana, msimame sana, mchoke nini. So kitu yenye ningependa kuambia, mtaenda mfikirie vile daktari amewambia, lakini muda usiokuwa mrefu tutakuja hadi kwa boma yenyu ndani. Tutaleta na daktari, hatujui mahali mnakaa, but daktari mwenyewe ataweza kutuongoza na mtatuona hapo hapo hadi hapo.
Anji, ile lisikupatie wasiwasi yoyote. Najua mzee nimemwambia aende afikirie wakiwa na mke wake. Kujua kwake msikuwe na wasiwasi yoyote. Yeye ache kwanza afikirie. Kufika kwake tutafika yeye, hata yeye atashangaa. So.
Umesikia sasa?
Sawa, acha nifikirie, lakini mjukuu ndio sitapeana.
Na mjukuu ndo nitapata kwa mkono yangu.
Na hiyo mjukuu vile ukampea jina lako, imagine tutaita nani jina lako?
Acha tu.
Na nikimuita tu najuanga tu nimekupata wewe.
Na ndio mjukuu wa kipekee.
Mtatafuta, mko na kijana, mko na vijana wawili.
Msichana yangu.
Hatujakosana na msichana wetu, tunamkaribisha nyumbani.
Tujakosana, tumekukaribisha.
Sasa
Kama kuja kusalamia mtoto, kuja salamia mtoto.
Mi si mjane, siwezi kaa, labda kama
Kuja karibu, kuja kusalamia mtoto.
Sawa basi, wacha basi sisi tuweze kuaga. Safirini salama, mfike nyumbani salama na kila laheri. Mkituona huko kwenyu msishtuke.
Sawa, karibuni.
Haya. Haya. So guys, tumeweza kuachana na babake Boni pamoja na mama yake, wanaenda kuenda, but ile daktari amesema vivyo hivyo ndivyo kutakavyokuwa. Kwa sasa guys, sina mengi wa kuambia. Sasa hapo kwa comment section mniambie mnafikiria nini ama mnaonelea yapi kulingana na vile mnaona mambo yanaenda. Lakini tukiwa daktari mkali hatuna wasiwasi wowote, tunajua mambo yatakuwa shwari tena zaidi. Bye bye and keep on subscribing at Angie B. Tufike 100K subscribers. Bye bye for now.